Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Niko mbele zako mtumwa wa Mungu na mtumishi wa Mungu Pastor Joash Fredrick Yohana na mwinjilisti. Niko mbele yako leo, nataka kunena na wewe kitu kimoja tu. Ndugu yangu, tambua ya kwamba wakati tulionao ni wakati mchache sana. Umebaki muda wa nyongeza, ni ule muda wa kumalizia malizia, ni wakati wa mavuno sasa. Nikwambia kwamba wakati huu na majira haya ni wakati wa kuyatengeneza mambo yako vizuri, kwa sababu kuna wakati ambapo hautapata muda wa kuyatengeneza maisha yako. Tumepewa kuishi mara moja na kufa, baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo wakati huu tunapomsubiri Yesu kwa ujio wake wa parapanda au kwa kutolewa duniani kwa kifo, tunajua kwamba kuna wapendwa wenzetu wamekwisha kututangulia kwa vifo. Wakati huo tunaendelea kusubiri unyakuo wa Yesu Kristo. Inatupasa kuyaishi maisha matakatifu ya Mungu. Ndugu yangu, nikwambia kwamba kuna majira, kuna saa ambayo kama hautatumia nafasi vizuri ambayo Mungu amekupa, utajuta ni kwa nini nilizaliwa. Utajuta ni kwa nini nilikuja duniani. Sikiliza nikwambia kwamba wakati tuliobaki nao ni wakati mchache sana. Yaani ni wakati ambao shetani akiuangalia haoni kuwa mbele yake kuna muda. Ndiyo maana anakazana kufanya kazi apate angalau watu ambao ataenda akahukumiwe nao. Ndugu yangu, nikwambia kwamba muda usiojua, saa usiyojua, majira usiyodhania, Yesu anarudi kuchukua watu wake. Yesu anarudi kuchukua kanisa lake. Yesu anarudi kuwachukua watakatifu wake. Tengeneza mambo yako, tengeneza maisha yako, ili Yesu atakapokuja ujikute na wewe uko miongoni mwa wale ambao Yesu atawatoa. Lakini itakuwa ni hasara kubwa na kilio kikubwa sana kama Yesu atakuja kuchukua kanisa lake, usiwe ni miongoni mwa watu ambao watanyakuliwa. Kutakuwa kuna kulia na kuomboleza, yaani kutakuwa kuna kulia kusikoisha, kilio kisichokoma, ndio wakati ule. Biblia inasema ya kwamba saa tusiyoidhani na majira tusiyoyajua, mwana wa Adamu yuaja kuchukua kanisa lake. Ndugu yangu, ukisoma Biblia katika vitabu vya Injili vinasema ya kwamba wawili watakuwa wako shambani wakilima, kama ilivyo desturi, tumezoea kwenda shambani tunalima na familia nini. Ghafla unashangaa ulikuwa uko na watu fulani, labda ni watoto, labda ni ndugu zako, huwaoni wameondoka. Wengine watakuwa wako safarini kama kawaida, tunapanda mabasi, tunapanda daladala, tunaenda huku na kule katika kutafuta riziki ya dunia, lakini katika msafara ule ule tunashangaa kwamba kuna baadhi ya watu hawapo. Wakati ule utakuwa ni wakati ambao utastajabisha watu sana. Baba na mama watakuwa wamelala kitandani kama kawaida, wamezoea kila siku ikifika majira usiku kupumzika, Eiza ni mchana wako pamoja, ghafla unashangaa kwamba mwenzako hayupo. Kutatokea taharuki kubwa, kutatokea taharuki kubwa, kutatokea uharibifu.